Leo tulienda kwenye msiba fulani hivi kule kwetu Chamazi kwa mama mmoja hivi alikuwa amefariki. Sasa baada ya kufika pale, waliokuwa wanasimamia ni msikiti wa Sunni. Kipindi wanamswalia yule mama, walimswalia nyumbani, lakini kwa namna walivyomswalia, kwanza walimswalia akiwa amevaa viatu ambavyo wametoka navyo majumbani mwao. Ehe. Na kipindi tunatoka tunabeba ile jeneza kwenda naye malaloni, wenyewe tunaita makaburini. Huwaga tuna ile kumsifu Mtume, tumswalie Mtume.
Labda kufanya adhkari, kufanya nyiradi, kumswalia Mtume.
Ehe. Wakakataza, wakasema acheni kelele hizo mnazopiga ni kelele, acheni kupiga kelele. Wakatukataza kabisa. Kwa hiyo tukatembea kimya kimya mpaka malaloni na tumezika hivyo kwa kimya kimya. Sasa hii ya mtu weke sawa, kuswali na viatu ni sawa, kumswalia maiti na viatu, na tunapoenda kuzika kumswalia Mtume nako pia, hii imekaaje? Ni kweli makelele au vipi?
Asante, swali zuri sana. Iko hivi kuswali na viatu katika sheria ya dini inaruhusiwa ya Uislamu, lakini kuna sharti la viatu.
Ndio. Sasa
Hapo kwanza tuelewane. Kuswali na viatu katika sheria ya dini sio haramu, inaruhusiwa.
inaruhusiwa. Ndio.
Hata askari wale wakiwa vitani hawavui viatu, wanaweza kuswali na viatu vyao, ila inatakiwa viatu uvithibitishe kuwa havina najisi.
Ndio. Sawa sawa.
Uvithibitishe viatu unavyovitumia havina najisi.
Kama havina najisi. Havina najisi. Ndio.
Viatu vikiwa na najisi, hiyo swala inakuwa batil, kwa sababu moja ya nguzo za swala ni kuswali mahali palipo tohara.
Naam.
Tumeelewana vizuri?
Nakuelewa vyema.
Kwa hiyo kuswali na viatu inaweza kuruhusiwa kwa sharti tu viatu hivyo vikiwa havina najisi.
Najisi.
Hilo la kwanza. La pili, kwenda kuswali, kwenda kupeleka maiti makaburini bila ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sheria haikatazi. Yote mawili Mtume alifanya. Kwenda kupeleka maiti hali ya kuwa watu wanafanya adhkari na nyiradi, imethibiti, watu walifanya wakati wa Mtume, na kwenda kuzika kimya kimya ilithibiti na watu pia walifanya. Cha msingi hapo ni elimu tu, unaamua kuchagua upande gani.
Sawa.
Sasa shida iliyopo kwa wasomi wengi, anachokitaka yeye ndo watu wote wafanye hicho, nongwa kwamba madhali mimi sitaki kwenda kupeleka maiti makaburini na sauti, mnaopeleka na sauti mnakwenda motoni. Yaani siku hizi mashehe kutiana motoni kaa kutiana kwenye vyumba vya AC tu. Sekunde 10 tu ushatiwa peponi. Utafikiri kuijenga hiyo moto ameuchangia. Sasa hii tatizo la elimu, tatizo la elimu. Kwa hiyo vijana niwaambie, yote ni sahihi na katika Uislamu yanakubalika, yanakubalika.
Sawa sawa.
Hata kuswalia maiti bila ya kuwa kwenye jeneza na mkeka inakubalika. Yaani maiti mkamvika sanda tu, simfunike na mkamswalia, inakubalika, haina sui, haina shida.
Inaswingi.
Sharti tu hiyo maiti haina aibu. Yaani huyo maiti asiwe ana aibu. Aibu kama nini?
Kivipi hapo?
Kapasuka, damu zinavuja, sanda inaonekana pale na madamu, au kaji kinyesi.
Sawa. Sawa sawa.
Hapo umemfedhehesha maiti.
Hapo umeeleweka.
Nimeeleweka vizuri?
Hapo umeeleweka.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu unaona kwenye filamu mbalimbali maiti inabebwa kama ilivyo, kama ilivyo inawekwa kwenye kitu kama plate, watu wanaswalia, wakimaliza wanabeba, wanaingiza, wanaswalia, wanazika. Inaruhusiwa,
Inaruhusiwa.
Hiyo ashuka kuweka pale.
si lazima, si lazima. Yote yale yanafanywa kwa lengo tu la kumstiri aibu maiti, kwa sababu wakati wa kumtoa kwenye jeneza, inawezekana wakati wa kumuosha na kumkafini alibaki na uchafu.
Maji.
Wakati mnatoka kwa kumkunja, tundu ziko wazi, akatoa uchafu ambao watu watauona. Hii ni kumfedhesha maiti. Ndio hilo tu la msingi, wala hakuna kitu kikubwa.
Sasa hapo umetugia elimu nzuri, hata mimi nimefarijika. Sasa turudi.